A lot.
Na kundi moja la wakazi wa Kitengela kwenye kaunti ya Kajiado linakadiria hasara baada ya nyumba au ua wake kubomolewa na maafisa wanaaminika kuwa wa serikali ya kaunti hiyo. Wakazi walioathirika wamedokeza kwamba hawakuwa wamepewa notisi wala hakupokea wala kuwapo kwa amri ya koti. Wakiongozwa na Njoroge Mwangi wamedokeza kwamba walinunua ardhi hiyo mwaka 2009 na tangu wakati huo hakujawahi kuwa na tashwishi yoyote. Kwa sasa wametaka serikali ya kitaifa kuingilia kati, ikizingatiwa kwamba kumekuwa na mtindo ambapo baadhi ya matapeli wamekuwa wakinyakua ardhi ya watu binafsi. Aidha, wamekashifu vikali maafisa wa serikali ya kaunti ya Kajiado kwa kufanya tendo hilo la ubomozi ulioacha bila makao.
Ambaye mtu ametolea gharama ya miaka mingi na bila hakujatolewa court order ya kubomoa, hatujapewa any notice ya kubomolewa. It is not fair at all, at all. Hata kusema ya kwamba county government, this is not good, it is not fair ya kufanyia wananchi kitu kama hii.
Ploti imekaa miaka na miaka. Kama ingekuwa ni yake angekuwa amejenga kitambo. Ni kwa nini anakuja kubomoa saa hizi? Ama aliona mwenyewe hana nguvu? Ndio nashangaa kama mimi mzee wa pande hii. Ni kwa nini ploti yake inabomolewa?
Wale watu wanafanya hii kazi ni kutoka kwa ofisi ya registrar na ofisi ya county government ya Kitengela sub county, ambapo wale wanahusika ni registrar na huyo county administrator wa Kajiado East Bruce.